Tutaanzisha polisi jamii na lazima tuanzishe, mnataka hamtaki, si tutaanzisha tu. Isevya oye! Kwa sababu tusipofanya hivyo mtaendelea kuibiana na wale watu ndio wataendelea kuenjoy, wataendelea kuiba. Kwa hiyo sisi serikali hatujashindwa na hatutashindwa kwenye hili. Leo tutaleta mkakati kila mtaa wiki ijayo. Tunataka tuone vikundi vya polisi jamii kila mtaa, usiku wanaanza doria. Wenye viti wote wa mitaa njoeni kulia huku, na watendaji wote wa mitaa njoeni kushoto. Nyie ndio madisi wenzangu, si ndio? Sasa uniambie mtendaji wa kata, leo nawapeni maagizo. Ikifika Jumatatu kila mtaa tuanze polisi shirikishi, ulinzi wa usiku, na lazima mfanye. Sasa wewe sema lazima nifanye, na nisipofanya basi nitakuwa sijatimiza wajibu wangu.
Lazima nifanye, basi nisipofanya nitakuwa sijatimiza wajibu wangu.
Na ikifika Jumatatu tutakuwa, wewe unihakikishie katika kata yako yote tutakuwa tumeunda kamati za ulinzi shirikishi za usiku.
Na ikifika Jumatatu nitakuwa nimeunda kamati ya ulinzi shirikishi.
Isevya oye! Na wenye viti sasa mniambie, ikifika Jumatatu madisi wenzangu, nyi wakuu wa wilaya wenzangu, kwa niaba ya wenye viti wote tukubaliane leo hii sasa mpaka Jumatatu mtashirikiana na watendaji wenu wa mitaa tuanzishe vikundi vya polisi au vikundi vile vya nini mnaita? Ulinzi shirikishi.
Nashukuru sana mkuu wa wilaya. Sisi wenye viti wa mitaa tuko pamoja na wewe, tutashirikiana kwa hili na tuko tayari kuanzisha ulinzi shirikishi kwenye mitaa yetu. Kwa niaba ya wenye viti wote tuko tayari, tutafanya kazi hiyo kwa bidii yote. Nashukuru sana.
Isevya oye! Jamani, tunaanzisha ulinzi nini? Ulinzi shirikishi. Hilo limeisha. Hawa watafanya, na hawa ni watendaji wangu, ni wazuri, wasikivu, wanatii maagizo ya serikali, na hawa wakuu wa wilaya wenzangu wameniahidi watafanya hivyo. Na mama wewe ongelea kidogo basi.
Kama sisi wenye viti tunaahidi tutafanya, tutashirikiana pamoja. Mungu atubariki.
Asante sana. Kabla mjaenda kukaa, lingine ambalo mimi nimekuja kuhamasisha katika ziara yangu ni kusoma mapato na matumizi. Mtendaji wa kata umeniangusha. Umesema hujasoma mapato na matumizi kwa sababu haujakusanya kitu chochote. Kusoma mapato na matumizi ni sheria na wala sio, ni haki yao wao kusomewa. We uje tu amwe Isevya oye oye, nimekusanya shilingi 0, nimetumia shilingi 0, asanteni kwa kunisikiliza, basi natosha. Isevya oye. Kwa hiyo ninakuagiza mtendaji wa kata, kusoma mapato na matumizi ni haki yao wao kuwasomea. Umekusanya, hujakusanya, lazima wananchi wapate mapato na matumizi kwenye mitaa yao. Mara ya mwisho kusoma mapato na matumizi ni lini? Mtendaji wa mtaa, wewe mtaa gani?
Azimio.
Lini mara ya mwisho?
Sijawahi.
Hujawahi, na uko hapa. Hey, na kwa
Sina mapato. Sina mapato.
sababu una mapato. Sasa kama una mapato ndio usome. Wewe mtendaji wa wapi?
Bomba Mzinga.
Bomba Mzinga, kwa nini usome mapato na matumizi?
Tumesoma mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu. Wapi Bomba Mzinga amesoma mwezi wa tatu huyu? Wewe?
Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kata ya Isevya ndo na wiki 2, lakini kwa mahali ilikotoka ni kata ya Malolo, penye nimesoma mapato na matumizi kwa mara ya mwisho tarehe 24 mwezi wa 6.
Sawa, 24 mwezi wa sita, sawa.
Mimi kwa jina naitwa Elizabeth John, ni mtendaji wa mtaa huu wa Kazima. Mapato nilisoma mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Jamani, mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata na kuagiza kusoma mapato na matumizi ni haki yao wananchi kusomewa mapato na matumizi. Umekusanya shilingi 100, hujakusanya chochote. Kwa nini unasoma mapato na matumizi au unasoma mengine na kamati za ulinzi pia unasoma? Si unaenda tu unawaambia wananchi wa Isevya, oe oe, nimekusanya shilingi 20,000, tumetumia shilingi 19,000 kununua mfuko mmoja wa simenti, risiti hii, asanteni kwa kunisikiliza.
Hela iliyopo benki shilingi 1000. Haya, asante. Mwenye swali hayupo. Kikao funga mwenyekiti, kikao kinafungwa. Si basi maisha. Si ndio jamani? Kwa hiyo mimi nakuagiza mtendaji wa kata, ikifika Ijumaa wiki ijayo saa 2 asubuhi uje ofisini kwangu, uwe tayari mitaa yako yote umeshasoma mapato na matumizi na miutasari kabisa. Sawa?
Sawa.
Ijumaa wiki ijayo uwe umesoma mapato na matumizi katika mitaa yenu. Lengo letu ni kuhakikisha wananchi hawa wanafikiria nguo tunazovaa hizi tumewaibia hela zao. Wana vinunguniko vingi, wana manunguniko mengi, wengine hawatendewi haki katika mitaa yao. Sasa muda gani wa kupata kuzungumza? Kwa hiyo lazima kila kota, kila miezi mitatu tunasoma mapato na matumizi. Wewe wiki ijayo, wiki hii tunaenda halmashauri pale.
Ndio.
Kwenye nini?
Kwenye kamati ya baraza la madiwani.
Sasa wewe mbona tunakualika? Unakuja kufanya nini?
Kusikiliza
Kusikiliza nini?
bajeti.
Bajeti ya kwako hautaki usikie. Ya kwetu tunataka usikilize. Mtendaji wa kata, wiki hii tumekualika na tutakulipa. Kweli sio kweli?
Kweli.
Tunakulipa tukulipi?
Mnanilipa
Ehe, unakuja kusikiliza nini?
bajeti ya kamati ya baraza la madiwani.
Ya kota hii. Kweli sio kweli?
Kweli.
Ehe, alafu wewe unayasikiliza ya kwetu, ya kwako?
Bado sijatoa.
Naam.
Bado sijawasilisha.
Bado hujawasilisha. Mtendaji wa kata, mimi nakupenda sana, lakini usimame kidete. Una mambo mazuri, umeongea vizuri. Kusomewa mapato na matumizi hawa wananchi wangu wa kata ya Isevya ni halali yao na ni wajibu na ndiyo sheria. Alafu hii ni kata ya Mheshimiwa Meya, mstahiki Meya, Lord Mayor, unamwangusha. Isevya oye! Tumeelewana? Tumeelewana?
Ndio.
Hilo unaliweza uliweza?
Naliweza.
Unaliweza?
Ndio.
Haya, jamani, ameniambia anaweza na atasimamia kusoma mapato na matumizi. Na nyie wananchi mkiambiwa kuna mkutano katika mtaa wako wa mapato na matumizi, nenda. Sawa jamani? Wangapi wamefurahi hapo? Nyosheni mikono juu. Lingine kabla mjaenda kukaa, muhakikishe kuanzia tarehe 30 kila mwezi unapopeleka taarifa yako kwa mkurugenzi wa manispaa, kopi uniletee mimi pia kwa kupitia maafisa tarafa. Ni lazima tusaidie wananchi hao. Mheshimiwa Rais ametuteua sisi, jambo lake kubwa ni kuhakikisha tunatatua kero za wananchi, ikiwemo kusikiliza kero, kutatua migogoro ya hawa wananchi. Na mimi naomba niwahakikishieni, ninafanya kazi usiku na mchana kuwasaidia na tuweze kumaliza migogoro, sio yote, lakini tujitahidi migogoro mingi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, uwezo wa Allah, awe ametusaidia tutatue migogoro. Na akija mwingine aseme alikuja na Wanda hapa, kweli sio kweli? Tabora oye! Lingine jamani, mimba mashuleni. Isevya tuna changamoto kubwa sana ya vijana wengi kutafuta au kutembea na watoto wangu wa shule. Waacheni basi watoto wasome. Serikali tunatumia hela nyingi sana kuwasomesha hao watoto wa kike. Tabora katika kesi tulizonazo nyingi pia ni watu kubaka wanafunzi, watu pia kutembea na wanafunzi. Jamani, waacheni watoto wangu wasome. Tunataka tutengeneza kina Mama Samia wengi. Kweli sio kweli? Wewe unatembea na mtoto darasa la 7, anakupa nini? Kama unahitaji wewe mtu wa kutembea, njoo ofisini kwangu pale, takutafutia wazee wazuri wakubwa. Wakikosa kukupa ukimwi utajua mwenyewe mbele ya safari. Isevya oye! Kama wewe unaona kabisa wanafunzi hawa ukiwaona unachanganyikiwa, njoo ofisini kwangu niambie DC, mimi nikiona wanafunzi mimi nitakutafutia wazee wenzio. Wale ukikosa kuwapa hela watakupa ukimwi. Sasa watoto wangu si waache darasa la 4, la 5, la 6. Hapa kumewekwa mtoto miaka darasa la 4 mimba. Jamani, mnamweka mtoto mimba la 4. Isevya oye! Mimi nakuambia na OCD na kuagiza watu wote ambao wanahusika na kutembea na watoto wa shule, tukiwathibitisha unatembea na mtoto wa shule tunachukulia hatua kali sana.
Lazima tukomeshe hawa watoto wasome jamani. Hivi wewe yule mtoto ni wa kwako, imagine yule mtoto anakuwa wa kwako alafu anaenda na baka. Na wewe unaenda unambaka mtoto wa miaka miwili mitatu, unataka nini? Isevya oye! Lingine wananchi, naomba niwaambie wazazi wangu, wazazi wenzangu, zile tabia za kutoka mjomba ametoka Ulyankulu, ametoka sijui Itetemia, amekuja hapa, ametoka Nzega, amekuja hapa, anasema anakuja kukaa kuwatembelea. Unasema tu lala na John huko, lala na Ismaili huko, amekuja mjomba wako. Marufuku kuanzia leo. Usiku wale ndio wanakuwa wabaya zaidi. Baada ya mwezi mtoto ameharibika. Siku hizi wanadamu ni wachache. Kweli sio kweli? Kuanzia leo wewe kubaliana na baba kabisa. Amekuja mgeni, yule mtoto laleni naye ndani humo humo. Huyo mtoto mlale ndani humo humo. Amekuja Juma, amekuja Yahaya kutoka Newala huko kwao, amekuja kukaa hapa wiki mbili. Nyie mkae kabisa msema hata mtoto wetu wa la 4 la 5 huyu tukae naye sisi hapa. Hata huyo mtoto wa binamu ni mbaya, usiku anabadilika na kuwa kenge. Isevya oye! Kuanzia leo tuanze kuchunga watoto wetu. Huyo mtoto wa binamu unamlaza tu. Hey, Juma lala na mjomba wako huyo. Anasema we, marufuku kuanzia leo. Wale wajomba mabinamu ndugu ndio hao wanawaharibu watoto wetu. Kweli sio kweli? Alafu kesi inakuwa ngumu kweli. Mtoto wa la tatu amebakwa, wamemlawiti, alafu aliyomlawiti mtoto wa dada yako, huwezi kumpeleka mahakamani kwa sababu ukimpeleka mahakamani watamfunga. Alafu yule mtoto ameshaharibikiwa kisaikolojia, unaumia wewe, dada yako amuongei kwa sababu ya uzembe wako wewe mwenyewe. Isevya oye! Wangapi maneno yanawaingia? Nyosheni mkono. Karibia wote. Kwa hiyo jamani, tuchunge watoto wetu, tuchunge familia zetu. Kwa hiyo naombeni sana jamani, tuache kutembea na watoto wa shule, tutawafunga. Waacheni watimize ndoto zao. Wanatakiwa akina Mama Samia, wanatakiwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Tunatakiwa tutengeneze madiwani, meya wengine tuwatengeneze. Waacheni watoto wa kike jamani, wasome watimize ndoto zao. Lingine ambalo ni muhimu kulizungumza hapa, usafi. Isevya, sio mara moja mara mbili nimekuja hapa tunafanya usafi. Kweli sio kweli? Na nyinyi mliopo sokoni, nyinyi mliopo sokoni, kweli sio kweli? Tumekuja tunafanya usafi. Kwa hiyo mimi ninawaombeni muhakikishe swala la usafi mnalisimamia 100%. Msisubiri kila mwisho wa mwezi tunakuja tunafanya usafi wote hapa. Hapana, la hasha. Tabia ya usafi uianze na we mwenyewe nyumbani kwako. Usije kupanga biashara, hakikisha eneo lako liko safi. Lakini pia mujitahidi kujenga vyoo vya kudumu, vyoo imara. Tuna changamoto ya makazi bora. Basi kwa wale wanaojaliwa na Mwenyezi Mungu, tuhakikishe tuna choo kizuri, tunatengeneza choo cha stara, lakini kunawekwa kibuyu churizi kinachuruzika hivi. Ukienda chooni unakuta sabuni, unanawa maji na kusaidia na korona, lakini na kusaidia na kukinga magonjwa mengine ya tumbo. Kwa hiyo kila choo hapa katika wilaya yangu ya Tabora, kila choo nje kuwa na kibuyu chirizi, kile kinachochuruzika, unakanyaga tu kidogo cha miti ambacho umetengeneza dumu lako dogo, umeweka na sabuni lako, ukitoka chooni unanawa. Hiyo ni sababu itatusaidia sana. Kwanza tunaimarisha afya ya mwili, lakini pia tunapambana pia na korona, si ndio jamani? Lakini swala la usafi ni muhimu. Hapa tulikuwa tunakuja kuangalia hapa chini, kulikuwa na wengine walikuwa wachafu hujawahi kuona. Hata hapa tukimaliza twendeni chini tukakague mle, utakuta wakina mama wengine chini ni pachafu hujawahi kuona, hawajaanza kufagia tangia dunia imeanza. Sijui waganga ndo waliwaambia. Alafu siku za usafi hawaji, siku za usafi hawaji, wanakuja saa 5 saa 6 tumeshaondoka. Isevya oye! Na mimi nilikuwa nategemea wachafu zaidi tutakuwa sisi akina baba. Hapana, hapa wachafu zaidi katika hili soko, nenda walikopanga akina mama chini pale kagua. Kwa kina baba unaona huku, si unaona kuku safi? Mimi nawaambia niingieni ndani mule. Akina baba we! Mwaka Au mmepata DC eh? Mmepata DC alafu mmepata na meya. Lazima mambo yanyooke. Kwa hiyo jamani, lingine bodaboda. Jamani bodaboda, mimi niliitisha kikao cha bodaboda wilaya mzima. Nikawaomba bodaboda, kila bodaboda wangu, OCD alikuwepo huyu shahidi. Kila bodaboda wangu katika wilaya ya Tabora, 98% ya bodaboda wa Tabora hawana leseni. Rider. Lakini rider wanakupiga faini kwa sababu ya kwanza una leseni, unakatiza, unatembea vibaya. Lakini mimi nikawaambia na nikamwambia na OCD, tuwape mwezi mzima hawa wananchi wangu mimi wengi ni wana uwezo wa chini. Kama ile kupata leseni ni sheria, lakini sisi tuwe tumefumba macho kidogo. Tuwape mwezi mzima. Kila siku ukienda ukidunduliza unaweka shilingi 1000. Kesho umedunduliza umeweka 2000. Mwisho wa mwezi utapata 83,000 ya pamoja, utalipa, utakuwa na leseni yako. Lakini waambie mpaka leo wachache walioitikia hiyo. Na nimewagawia madaftari pamoja na peni kwenye vijiwe vyote vya Tabora. Alifanya nani? Alifanya nani? Jamani, hatujawasaidia. Nyie bodaboda hatujawasaidia. Tumewaambia kila mwisho, leo umeenda umepata 2000 weka. Kesho 1500 weka. Ukipata mwisho wa siku utanunua leseni. Tumekubaliana mwisho wa mwezi huu tuanze kuwapeleka makundi yale ambayo yametimiza kupata 83,000 waanze kupata leseni zao. Lakini waliotii ni wachache. Mimi nataka niwaambieni bodaboda, baada ya mwezi huu nawapeni tena mwezi wa 9 bonus miezi miwili ambayo kila mwezi utakuwa unaweza kuweka shilingi 2000. Ikianza mwezi wa 10 tarehe 1, wewe usio na leseni, lazima kila siku nisisikie neno unasema pitia amenikamata hauna leseni. Kuendesha pikipiki bila leseni ni kosa la jinai, chombo chochote, kwa sababu ukimgonga maana yake umempiga kisu, si ndio jamani? Sasa mkuu wa wilaya amewaambia leo umepata 2000 weka, kesho 1000 weka, kesho 3000 weka. Leo hujapata kitu, mshukuru Mungu sijapata kitu, ili mwisho wa mwezi, miezi miwili ukusanye 83,000 upate leseni yake, uache kusumbuliwa na polisi ambao wanatimiza wajibu wao. Jamani, hamtaki tuwafanye nini bodaboda? Bodaboda oye! Sasa kina mama mnataka mimi niwafanyie nini? Hatujawasaidia hapo? Ukipata buku weka hapa, na nyie si mna vikoba, si mnaweka 1000 2000 kwenye vibuyu, si ndio? Ikikushinda basi tengeneza hata kibuyu nyumbani pale unadunduliza, ili mwisho wa mwezi DC tukitaka kukusanya basi tunakusanya hela, ili na wewe ile hela sio ya kwangu, tunawapa TRA ili wanakupa leseni, unakuwa na wewe leseni kama shehe yule anasema wengi wababaishaji. Bodaboda oye! Jamani, la mwisho kabla sijafunga, mawili ya mwisho. Corona. Tuna corona jamani. Mimi ninaambia hapa nitoe barakoa yangu na nilivaa barakoa muda wote. Na waombeni sana. Tujikinge na corona, lakini pia tuna vituo vitatu vya kuchanja.
Habari njema kwa wakazi wa Tabora, Uhai Product Supplies Limited.
Sawa jamani? Kwa hiyo kuna ugonjwa wa corona, na ugonjwa wa corona upo hapa Tabora. Na hapa kila mmoja wetu amefiwa aidha na mdogo wake, ndugu yake au jirani. Kweli sio kweli? Kwa hiyo tuchukue tahadhari, ukija maeneo kama haya kuvaa barakoa, ukija kirudi nyumbani nawa mikono. Wengine mnatoka sokoni hapa mmeuza kuku, jioni mkifika mnamnyanyua mtoto wangu wa miaka 3. Hey, wala hujanawa mikono. Kwa hiyo muhakikishe hata nyie hapa mkitoka huko mmeshika kuku wenu, mkifika nyumbani umeuza nyanya, umepatwa vumbi, umeshikana na watu wengi. Ukifika nyumbani kabla hujagusa watoto wangu, hakikisheni umenawa, umeoga ndio ucheze na mtoto. Mwingine anakuja unaanza kumnyanyua huku umeshakutana na kina haya zaidi ya mara 100 huku. Usije ukawapa corona watoto wangu. Kwa hiyo jamani, kwa wale wenye kupenda kuchanja, tuna vituo vitatu vya kuchanja. Kuna Kitete hospitali, Maili 5 pamoja na Town Clinic. Ukikupendeza wewe nenda kachanje. Ikikupendeza wewe nenda kachanje. Na mimi nimechanja na meya amechanja.